Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons. Tuko na Romy Jons. Romy Jons bwana ni mtu ambaye anamfuatilia pia sana Zuchu. Romy Jons ni mtu ambaye anamfuatilia sana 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 Zuchu. Na Romy Jons ni mtu fulani ambaye si tu kufuatilia bali pia waga anaweka komenti zake ambazo kwa namna moja nyingine kama umetokewa na tukio basi Romy Jons waga anagusia lile tukio. So sasa hivi ni kwamba Zuchu amekumbwa na hili sakata la kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na Diamond Platnumz kuonekana kwenye ile reality show yao ambayo ni ya Young Famous and African. Diamond Platnumz anafanya ile deep kiss pamoja na Fantana, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kudai kwamba Zuchu atakuwa ameumia sana kuona Diamond Platnumz anafanya vile na wanawake wengine tena hadharani na nini, unajua zile. So kwa namna moja nyingine huenda ikamuumiza sana. Sasa baada ya hayo maneno kuwa ni mengi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Hapa bwana, kitu ambacho kimekuja kufanyika ni kwamba Romy Jons baada ya kuona Zuchu kaposti picha zake na nini, na katika zile picha nimetoka kuletea hiyo story kwamba katika zile picha bwana Zuchu inavyoonekana ni kwamba ni kama jibu pia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwenye zile picha kuna picha ambayo Zuchu kaonesha dole la kati, lakini pia kwenye zile picha ambazo ameweza kuziposti kwenye posti yake ya mwisho ameambatanisha na video ambayo kwenye ile video jamaa anaimba matusi F F U F U F U, unajua zile. Sasa Romy Jons akaja akamuuliza Zuchu kwamba umeangalia msimu mpya wa filamu ya Diamond Platnumz? Unaona bwana, so hapa ni kama Romy Jons anamchokoza Zuchu, anamwambia kwamba je, umeangalia msimu mpya wa filamu ya Diamond Platnumz? So baada ya kusema hivyo manake huyu akaja akasema kwamba Romy Jons jamani ameanza kumchokoza sana Zuchu, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba utafikiri kadunduru kwamba utafikiri kadundurusi sijui ndo nini kalamba mwen jamani sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba ukimwi jamani, ukimwi jamani, ukimwi bado upo. Huyu akaja akasema unaogopa ukimwi au mimba? Kwa sababu kwamba Romy Jons atapewa tuzo ya umbea before Juma Lokole na Bongo. Huyu akaja akasema kwamba bwana wewe Zuchu shogangu, au usistuke, demu mwenyewe hajui hata kukisi, yani tuliosoma Cuba tumeshaelewa. Huyu akaja akasema kwamba si ndo aliposti ile last slide na kusema kwamba Diamond Platnumz ni FU. Huyu akaja akasema pia kwamba kumekucha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Romy Jons waga ni mchokozi sana. Kwa sababu kwamba Zuchu nenda na wewe hata kwa Harmonize ukajifanya na wewe umeenda kwa msanii mwenzako mnajadili masuala ya muziki. Huyu akaja akasema kwamba maombi haya Saidi, kwamba maombi haya jamani, kwamba maombi haya Saidi au ndo maombi hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda wako tu. Angalia Insta story yangu uone ni jinsi gani Dr. Mashate anavyosaidia watu wengi kufanikiwa maisha yao. Okay. Huyu akaja akasema huyu kaka ni mchokozi sana, sijui kwa nini na yeye hachokozwagi. Huyu akaja akasema kwamba kaa sio vizuri. Kwa hiyo mnataka kusemaje kwamba Zuchu kaambulia kuramba shavu? Huyu akaja akasema kwamba anajibu Zuchu kashajibu, amesema FU. Unajua zile kwamba kwenye ile video ambayo ya mwisho ambayo Zuchu kaweza kuiposti, maanake ni kama jibu kwa Diamond Platnumz kwamba FU. Huyu akaja akasema Romy Jons wewe upoje lakini? Kwa sababu kwamba Romy Jons yeye hajaangalia bado. Huyu akaja akasema Romy Jons umbea utakuua. Romy Jons umbea utakuua. Huyu akaja akasema Romy Jons hebu muache Zuchu wangu bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Romy Jons ukoje? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, anasemaje huyo? Anasema kwamba da Zuhura una moyo kweli kweli. Anasema laiti kama ningelikuwa mimi nisingeweza. Huyu akaja akasema Romy Jons umefika na huku tena. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ametagiwa kabisa kwenye hiyo video.
Kwa sababu kwamba nani anaweza kulicheza sagarumba? Fantana ameweza ise kulicheza sagarumba. Huyu Fantana manake ndo yule mrembo ambaye alikuwa na kisi na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba anasema nani anaweza kulicheza sagarumba? Fantana, Fantana, Fantana. Okay, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz denied you on the show. Anasema kwamba mimi ningelikuwa mimi basi ningelia sana kwa hicho ambacho amekifanya. Huyu akaja akasema rudia bila kulia sasa. Do. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kama ungelikuwa na akili ungejua ni kwamba hiyo ni scripted. Anasema kwamba secondary Zari said three times Diamond Platnumz ana mpenzi wake. Cha tatu, I'm sure Diamond Platnumz na Zuchu are reading your comment and laughing at your ignorance. So huyu hapa anasema kwamba kwanza kabisa aelewe tu kwamba ile show ni scripted. Manake kuna vitu ambavyo tayari vimeshaandikwa, manake wao tu wanakuwa na flow mle. Lakini pia akasema pia Zari the Boss Lady hata kwenye ile show pia amethibitisha kuwa Diamond Platnumz yupo katika mahusiano, na akasema kuwa Diamond Platnumz pia na Zuchu anatumaini wapo wanasoma hizi comment za waja, okay. Huyu akaja akasema kwamba shogako umeona kwamba shoga umeona kalio la Zuchu, okay, akamtagi rafiki yake. Kwa sababu kwamba unakumbuka pale Zari anamwambia Fantana, anasema kwamba clearly she is being used. Anasema she can't even see it. Anasema she will soon see the other side of Diamond Platnumz and she will be shocked. Anasema kwamba huku shots fired. Unaona bwana. So hapa manake anasema kwamba kuna kipande ambapo Zari Boss Lady anamwambia Fantana kwamba Zuchu ni mtu ambaye anatumiwa tu. Anasema kwamba lakini yeye hawezi kuliona hilo. Na Zari Boss Lady anasema kwamba soon ataona upande mwingine wa Diamond Platnumz na atashtuka na kushangaa sana. Huyu akaja akasema kwamba she is sex. Zuchu akaja akasema thank you honey. Huyu akaja akasema unajikuta Cardi B mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba haya bwana. Huyu sasa kwamba maji ya jamani. Huyu akaja akasema mbona FU vipi tena Zuchu? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.